Mimi naitwa Mwalimu Chrysdom Ambilikile, mkuu wa shule ya sekondari Kibaha. Matokeo tumeyapokea vizuri sana kwa furaha sana kama jamii ya Kibaha Sekondari, kwa vijana wetu kufanya vizuri sana na hasa kuwa wa kwanza kitaifa kwa shule zote za serikali pamoja na zisizo za serikali. Siri kubwa ya mafanikio ni mipango mizuri ambayo uongozi wa shule unaiweka, kujituma kwa walimu wetu, ushirikiano wa wazazi, uongozi wa shirika la elimu Kibaha na nidhamu ya watoto wetu, hasa wanakuwa wasikivu tunapowaelekeza nini cha kufanya kwa ajili ya kujisomea, kuelewa kile ambacho walimu wanafundisha na nidhamu nzima ya namna kuishi vizuri kama wanafunzi. Siri kubwa katika kufanya vizuri kwa wanafunzi wote, ambapo overall performance ya watoto inakuwa ni kubwa, ni kwa sababu sisi tunaamini katika ufaulu wa wanafunzi wote, sio katika ufaulu wa mwanafunzi mmoja mmoja. Kwa hiyo mipango yetu na mikakati yetu inajikita katika kuwezesha wanafunzi wote kufanya vizuri. Kwa hiyo huwa tunajikita zaidi kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanakaa katika vile vikundi vya kujadiliana, tunatoa maswali mengi ya kurudia na kujadili, na wanafunzi, walimu wetu huwa wanasaidia wanafunzi wote. Kwa ndio maana tunakuta wanafunzi wetu wote huwa wanafanya vizuri. Kwa hata yule ambaye ni mzuri sana tunajitahidi kwamba naye amsaidie na yule ambaye kidogo yuko wiki. Kwa hasa mikakati yetu inalenga kuhakikisha ufaulu mkubwa kwa wanafunzi wote, sio ufaulu wa mwanafunzi mmoja mmoja ambaye uwezo wake uko juu zaidi.
Mikakati ya sisi kuwa katika nafasi nzuri ni mikakati ya muda mrefu. Ni mikakati ya muda mrefu tukishirikiana na wazazi, walimu pamoja na wanafunzi wenyewe. Nafikiri katika kipindi ambacho tumekuwa na wanafunzi angalau namba kidogo inayoweza kushindana ni mwaka huu. Tumekuwa na wanafunzi 121 waliofanya mtihani, ambayo tukikompea na miaka mingine nafikiri ni kipindi ambacho na wanafunzi wachache. Kwa hiyo ukiangalia kutoka katika maandalizi, wanafunzi wetu tunapenda sana wasome katika utaratibu kama aliyosema mkuu wa shule, sio kusoma mmoja, yani asome peke yake peke yake. Tunapenda wasome kwa anayejua zaidi ashare na mwingine. Kwa hiyo hilo ndio pia ambao tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Hatutaki kila mtu ajisomee hivi huko anakoweza kujua. Kwa hiyo kulikuwa na mipango ambayo ilikuwa ni ya muda mrefu. Kulikuwa na motivation mbalimbali kutoka kwa wazazi, walikuwa wakiziweka kwa walimu ili kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Na alikuja nafikiri waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Jafo. Na moja ya vitu ambavyo tuliwekeana mkataba ni kwamba shule yetu tutahakikisha hatuwezi kuwepo katika nje ya top 3. Kitu ambacho nafikiri tumefanikiwa. Kwa hiyo ilikuwa ni malengo na nafikiri yamefikiwa. Aliweka makubaliano na wanafunzi kwamba tukiingia kwenye miongoni mwa top 3 atakuja kusherehekea na sisi. Bila shaka hata sahau hiyo ahadi yake na atakuja kushirikiana nasi katika ushindi huu ambao tumeuonyesha.
Ushindi huu haukuja tu hivi hivi, sio ya kubahatisha, ulikuwa mipango. Ni baada ya mkuu wa shule huyu kuhamia hapa, aliweka utaratibu wa kuunda kamati ya wazazi, na alipounda kamati ya wazazi, kwenye kikao cha kwanza mimi nikachaguliwa kuwa mwenyekiti. Baada ya kuwa mwenyekiti, tulikuwa na mtazamo wa mambo mengi, maisha ya wanafunzi hapa kwenye mabweni, shida walizokuwa nazo mbalimbali, tukaanza nazo hizo vile vile. Maana mwanafunzi hawezi kusoma tu, maisha yanayolala kule ni mabovu, hana uhakika wa maji, hana uhakika wa usafi wa kule. Kwa hiyo tu, lakini wazazi wamekuwa wakishiriki na sisi tuweka mikakati kwamba kumotisha walimu. Huwezi ukazungumzia matokeo mazuri ya wanafunzi ukamwacha pembeni mwalimu, haipo. Kwa hiyo tukawa tumeweka utaratibu kwamba wazazi kama wazazi tuwe na michango, kwanza kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata mahitaji yao yote ili kumotisha walimu. Tukakubaliana na wazazi, wazazi wakaamua kwamba kila A Kila A basi mwalimu alipe 20,000 na kila B 15,000. Lakini licha ya hivyo kuna vitu vingine vidogo vidogo kuhakikisha kwamba walimu hawasumbuki sana hapa, wapate chai hapa hapa kutokana na jitihada za wazazi, ili wasipata kuhangaika hangaika kwenda kutafuta tafuta huko. Kwa hiyo chai andaliwa na kaa hapo staff room, akitoka hapo anaingia darasani.